Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Nahofia Nchi Yangu. Kunani hapa? Inapamba picha yake Raila Amolo Odinga moja kwa moja, alafu anasema makabiliano, ahidi kuendeleza maandamano kama njia ya kushinikiza serikali kushusha gharama ya maisha, kupinga sheria ya fedha na kupigia debe mageuzi. Inapamba picha yake Raila Amolo Odinga na hapa chini yupo William Samoei Arap Ruto. Alafu kisha pale juu anasema Raila alilia mataifa ya nje kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekumbatia udikteta kuendesha taifa. Ni hiyo jana akizungumza na vyombo vya habari kutoka mataifa ya nje. Hiyo jana Raila Amolo Odinga alizungumza kuhusiana na swala hili akisema kwamba tayari serikali ya Kenya Kwanza imekumbatia udikteta kuweza kuendesha taifa. Hii ni akizungumzia masuala na ambayo ameweza kujiri, swala la kamata kamata, kufikishwa mahakamani ukiwa umechelewa sana zaidi ya saa 24. Ni baadhi ya masuala ambayo aliyataja, huku akitaja kwamba au akitoa masharti pia na kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inashuka, mswada ule au sheria ile ya fedha pia inaondolewa, na pia kuandaa jopo lile au makamishna, jopo lile lina watafuta makamishna wa IEBC. Pia kuangaziwa ni baadhi ya masuala ambayo aliyaangalia tu. Anasema matukio katika nchi hii yanatisha, Nahofia Nchi Yangu. Nimeishi katika udikteta awali, nimehofia udikteta mpya unakita mizizi hapa. Kwa hivyo tuna kazi ngumu ya kufanya. Ndio mwisho wa nukuu Raila Amolo Odinga aliyesema hiyo jana. Anasema kwamba ameona udikteta siku za nyuma na hata tunapoelekea basi tunaelekea katika udikteta. Taarifa hiyo ukurasa wa pili katika gazeti hili la Taifa Leo. Ukurasa huo huo wa pili inapamba taarifa nyingine hapa, inasema Ruto ampa mwosho mmoja tu. Jamaa huyu alifungwa gerezani kwa wizi wa shilingi milioni 10 na zile za KEMSA, lakini jamaa amepewa mwosho mmoja ise na Rais William Samoei Arap Ruto, sasa yupo huru. Wanasema Koech aliyekuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 6 asamehewa na rais. Ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo, taarifa hiyo inaangaziwa. Katika ukurasa wa 4 wanasema Raila kujenga hoteli ya nusu bilioni Kilifi. Ardhi itakayojengwa jumba hilo imekuwa na mzozo hadi kotini ilipofanya uamuzi. Ni ardhi na ambayo imekuwa na mvutano, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, lakini baadaye mahakama imeamrisha ni sawa, anaweza sasa akaendelea. Ndivyo mambo yalivyo. Ukurasa wa 4, taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina. Ukurasa wa 5 anasema siri ya kuishi hadi ufike miaka 100. Mzee aliyepigana katika vita vya pili vya dunia aeleza namna ya kuishi miaka mingi. Mzee huyu anaelezea namna alivyoishi miaka mingi, ukurasa wa 5. Soma mengi zaidi kujua namna ya kuishi miaka mingi. Mzee huyu anaelezea kwa kina hapa. Na ufugaji wa nyuki ndio kiboko cha majangili. Fahamu jinsi uchumi wa asali unavyotumiwa kumaliza wizi wa mifugo. Kuna hapa inaitwa Akilimali. Wanasema kidogo hapa pana ufugaji na swala la ubunifu ubunifu tu. Ukurasa wa 13 hadi 17 wanavyofuga nyuki na kumaliza majangili au kukabiliana na majangili na wizi wa mifugo pia. Ukurasa wa 17 taarifa hii inaangaziwa kwa kina. Na mwisho katika michezo anasema Messi akuza bei ya Inter Miami FC, aisaidia timu hiyo dhaifu ya Amerika kuzoa ushindi na wanadra. Messi alifanya ndivyo sivyo, akifanya kazi mujarabu, tayari amekabidhiwa unahodha pale katika Inter Miami. Ni klabu na ambayo ilikuwa ipo chini, lakini senti zake zipo, lakini umaarufu na jina na vile vile kimichuano kidogo walikuwepo, hadhi yao ipo chini, lakini ujio wa Messi unaonekana kubadili mambo. Katika ukurasa wa 20 taarifa hii inaangaziwa, na hivyo tayari Inter Miami inapanda bei kwa ajili ya ujio wa Messi. Soma mengi ukurasa wa 20, taarifa hiyo inaangaziwa ise. Ndio gazeti la Taifa Leo. Wacha comment ya kwako aise kuhusiana yote hayo moja kwa moja kwa njia iliyo bomba papa hapa tu kwenye YouTube channel. Make sure kwamba una subscribe la kwanza hilo, alafu kisha weka notification on ili kidogo unaposhuka uhondo siku zote basi unakuwa kwanza kuweza kuupata, au sio? Unafanya kusubscribe alafu unafanya vipi? Unaweka notification on, uhondo ukishuka unakuwa wa kwanza kuupata pale, au sio? Kwenye mitandao ya kijamii basi pale inapatikana at Isaac Waihenya kwenye Facebook, Twitter, TikTok, Instagram na hata Thread. Yote pale inapatikana at Isaac Waihenya. Fanya kufollow ili mambo yaweze kuwa bam bam moja kwa moja, usio? Tunasema siku zote ukisikia ni tamu, weza kushare uhondo huu ili uweze kufikia wengi kwa njia iliyobomba, au sio? Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.